Hizi ndo faida za kuachwa na mpenzi wako. Sasa nataka nikupe ujasiri na uweze kujua kwamba unapoachwa kwenye mahusiano kisiwe ni chanzo cha kuharibika maisha yako, chanzo cha kukosa mwelekeo kwenye maisha yako, na chanzo cha kutojali tena maisha yako. Unapoachwa kwanza unawekwa huru. Unapoachwa unapewa nafasi ya pili ya kumpata mtu sahihi. Unapoachwa unaachiwa uhuru wa kufanya maamuzi yako mwenyewe. Dada yangu, kama umeachwa na mpenzi wako, unapuuzwa na mpenzi wako, wala usijali. Jua kwamba ametengeneza mazingira ya kuja kumpata mpenzi sahihi. Kaka yangu, kama umeachwa, umepuuzwa, umesalitiwa, hata usihangaike na huyo mpenzi. Kumbuka umepewa nafasi ya kumpata yule wa ndoto yako. Unapoachwa unatengenezewa interval, nafasi ndani ya moyo wako ambayo inakwambia hivi kwamba wewe nafasi yako ilikuwa ni kubwa hivi, kwa nini ulikuwa umeibana? Unapoachwa unatengenezewa nafasi ya vitu vizuri na mambo mazuri na watu sahihi kuja kukuandama. Unapokuwa kwenye mahusiano sumu, unafunga riziki, unafunga maisha ya wapenzi sahihi kuja kwenye maisha yako. Inawezekana kuna watu sahihi walikuwa wanakuja, lakini wanakuta kumbe the place is already occupied, kwa hiyo wanaondoka. Sasa unapoachwa usihangaike, usilie, usiteseke, usiumie. Jua kwamba umeachiwa uhuru wa kufanya uchaguzi sahihi kwa mara ya pili, lakini uchaguzi huu utakuwa wa kuzingatia vigezo na umakini ambao utapata kile kitu ambacho utaweza kudumu nacho kwa muda mrefu. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na unapopitia changamoto, magumu, vikwazo, matatizo kwenye mahusiano, usilie. Anza kuamini kwamba hayo yote ni mwalimu wa kukuimarisha ili unapoendelea uzidi kuwa strong, uzidi kuwa capable, uzidi kuwa able na uzidi kufanikiwa na kupenya katikati yao kwa njia rahisi sana. See you on the next lesson.